Basi tusimame sote. Ukurasa ule wa 23, twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alelu, aleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Ukurasa wa 26, article 21. Ee Bwana, tuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu. Katika bonde la giza kuu, kama miti kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia. Utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku napatikana ukurasa wa 587, Jumapili ya tatu baada ya siku ya utatu. Nakushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya watu wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Baba, hivyo ndivyo ilivyokuwa mpango wako. Utujalie kwamba sisi kama watoto wachanga tuyakumbatie mambo muhimu ya ufalme wako na kuyaongoza maisha yetu yalete utukufu kwa jina lako. Amen. Kurasa wa 28, sala ya kuomba amani hiyo ya pili. E Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukiutumania ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wote, Kwa uweza wa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Yu mwema Bwana Yesu, yu mwema, haleluya, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yeye aliye juu yu mwema. Daktari Bwana Yesu, daktari, haleluya, daktari Yesu, daktari, daktari Yesu, daktari, yeye aliye juu daktari. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaimarisha kama utakavyo, tunakuomba mbariki na kumwongoza rais wetu Honorable William Ruto na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemashi na watu wote waliokabidhiwa, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima na mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Basi tunyamaze kimya, tuweze kujimimina kwa Mungu mioyo yetu. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Sala ya Krisostomo Mtakatifu. Sote.
Tujalie tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunataka kutoa matoleo yetu. Tutasimama sote na tuimbe wimbo 136. Wimbo 136.
Watu Anglikana hapo. Tazama Juu hivi sasa upate 136, eh?
Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu, mtazame juu, wala usifanye tashwishi. Tazama, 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 tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kama siye kondoo mwondoa dhambi na makosa yako ya Mungu. Kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Tazama,
Tazama, tazama,
tazama, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Kutubu na sala iokoayo, ila damu iliyo salama. Na aliyeimwaga inaweza sasa dhambi zako kukufutia. Tazama,
tazama, tazama.
tazama, tazama uishi.
Mungu wetu, tena Baba yetu wa mbinguni,
Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Angikwa juu na hivi sasa upate ishi.
Baba, hata akatenda kando kabisa, asije sasa tunakuomba mimina baraka zako Bwana, ubadilishe hata
Usiwe na shaka, Mungu amesema, hakuna alilolisaza.
Baba,
Hapo alipokuja alitimiza kazi
Baba Kristo Bwana wetu.
Haki zote.
zote alizoanza. Tazama,
Tazama, tazama, mama,
tazama, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
mtazame angikwa juu hivi sasa upate ishi.
Basi twae uzima kwa kufurahi, upokee kwa Bwana sasa.
Utoke hapo na sasa ujijue hakika kwake kuishi Yesu aishiye kabisa.
Ujijue hakika kwake kuishi, Yesu aishiye kabisa. Tazama,
Tazama, tazama, tazama upashi, utazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi.
tazama, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Na tuombe. Baba uishie milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Kristo, tumekuabudu kupitia wimbo, tumesikia neno lako.
Tazama mbele zetu Mungu wetu, watu wako wametoa madhabihu zao zako Jehova Kristo, ndiposa tunabarikisha mkononi mwako. Usipokee mfalme, na usidi kuwabariki watumishi wako, wasikuje kanisani mkono mtupu Masia. Asante kwa sababu unaenda kuwajalia waliotoa Mungu wakiwa na hitaji lolote, Mungu watimizie katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si kama wakina mama na matangazo lolote ama washatangaziana kivyao? Washatangaziana? Haya, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo hatuna mchungaji, nimesahau, mnisamehe. Leo hatuko na mchungaji, andamana na askofu alipokwenda kufanya ibada maalum. Kwa hivyo tuwe na amani. Jumapili tunajua Bwana atamleta, atakaa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuwathibitisha katika kila tendo na neno jema. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo ya Mwenyezi Mungu Baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wetu wa kukumbukana tutapata katika 373. Mteteni
Yesu mulio askari, inueni beramu, mukae tayari